Habari ya muda huu tena, ninaomba nikukaribishe katika series ya mafunzo ya mziki kutoka hapa Chavara Music. Na katika kupiga gitaa siku ya leo nimekuandalia somo maalum kabisa kutoka katika ufunguo wa G major. Kitu ambacho tunaenda kujifunza leo, tutajifunza namna ya kushika chord ya G major, ya ufunguo wa G major, lakini tutajifunza marafiki wa muhimu watatu ambao wanatengeneza mzunguko wa tatu bora katika G major, na marafiki hao watatusaidia kipindi kitakachofuata kuweza kuwatafuta marafiki wengine wa ziada ambao watatengeneza mfululizo wa tonic sofa katika ufunguo wa G major ili kuweza kupata mfululizo wa zile tonic sofa kwa maana ya do re mi fa sol la ti do katika mfumo wa chord katika ufunguo wa G major. Kwa hiyo siku ya leo naenda kukufundisha namna ya kukamata ufunguo wa G major pamoja na marafiki zake wote watatu. Karibu kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Okay, sasa ufunguo wa G major. Ufunguo wa G major unatengenezwa kwa kukamata. Kwanza hivi ni vidole ambavyo tunavitumia kukamata nyuzi za gitaa, na hiki kinaitwa kidole namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Haya ndiyo majina ya vidole ambavyo vinatumika wakati wa kupiga gitaa lako. Kidole namba 1, kidole namba 2, kidole namba 3 na kidole namba 4. Sasa basi, kwa minajili hiyo, hizi hapa ni nyuzi, uzi namba 1, uzi namba 2, uzi namba 3, namba 4, namba 5 na namba 6. Uzi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 na namba 6. Sasa unapotaka kukamata kodi ya ufunguo wa G major, kidole chako namba 2 hiki hapa kinakamata uzi wa juu kabisa hapa. Hapo. Hapa unakamata hapa. Angalia nimeruka reli mbili kule mwanzoni mwa gitaa. Nimeruka reli mbili alafu kidole kinakuja kukamata hapa. Alafu na hiki kidole namba 1 kinakamata uzi huu hapa. Alafu kidole namba 3 kinakamata uzi namba 1 pale. Kwa hiyo namba 1, namba 2, alafu namba 3 namna hii. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kukamata ufunguo wa G major, G major chord. Sasa from there sasa unaweza ukaruhusiwa sasa kuanza kupiga kodi yako sasa. Hii hapa ndiyo G major chord. Unaweza ukaipiga kwa namna unavyopenda wewe. Huku angalia ninavyo stream. Natumia inaitwa pick au plectrum ambayo inatumika kupiga gitaa, kupiga nyuzi ili kusudi vidole visiume. Ya, namna hiyo. Hakikisha kwamba unapokuwa unakanyaga hizi nyuzi, unakanyaga mpaka unafika unashika kwenye fret, kwa sababu ukipiga legelege hivi, yani usipokandamiza kwa nguvu, nyuzi hazitoi mlio unaotakiwa, ule mlio au sahihi. Lakini ukizikandamiza mpaka mwisho hivi, unapata tone nzuri ambayo unaitaka, ambayo ndio inayowakilisha ufunguo wa G major. Yeah. Sasa huku unaweza ukapiga vyovyote unavyopenda wewe kulingana na wimbo unaotaka. Yaani vyovyote vile. Maadamu umeshazikamata hizi huku wewe teleza unavyotaka wewe kulingana na mapigo ya wimbo. Unaweza ukapiga bila pick. This is called G major. Okay. Sasa kodi moja tunasema kwamba figa moja halijengi, haliwezi kupika chakula kikaiva. Wazalamu wanasema hivyo. Sasa tuna namna ambavyo huwa tunafanya kuunganisha kodi zaidi ya moja ili ziweze kutengeneza progression. Naposema progression namaanisha mwendelezo fulani hivi, mwendelezo fulani ambao unaleta radha katika muziki. Okay. Sasa mwendelezo wenyewe sasa tunawatafuta marafiki wengine wawili ambao wataungana na huyu G ili kusudi waweze kutengeneza mzunguko ambao unafaa. Rafiki wa kwanza wa G major anaitwa C major. Namna ya kushika C major. Huyu hapa ndio C major. Huyu hapa. Huyu hapa, huyu ndio C major. Kidole chako namba 4 hiki hapa kinashika uzi wa pili, kidole namba 2 kinashika uzi namba 4 na kidole namba 3 kinashika uzi namba 5. Kwa hiyo ukipiga namna hii unakuwa umeshakamilisha rafiki wa pili wa ufunguo wa G major ambaye anaitwa C. Kwa hiyo sasa huyu ni C, huyu ni C. Rafiki wa pili ambaye anakamilisha figa mojawapo linalounda mzunguko wetu wa kwenye G major. Sasa huyu ni G major, alafu naenda huyu ni C major, Okay. Unaona kabisa kwamba hadi hapo kuna kakitu kama kanataka kumalizikia, lakini kuna kakitu kana misi. Hicho kinachomisi ni kodi nyingine au figa nyingine la tatu ambaye anaitwa D major. Kwa hiyo ukimchukua C ukamjumlisha na ukichukua G major ukamjumlisha na C major ukamjumlisha na kodi mwingine ambaye inaitwa D major, ndio unapata mzunguko wa progression ya 1 4 5. Okay. Sasa D anakamatwaje? Huyo D major yeye anakamatwa hii namna hii. Anakamatwa namna hii. Yaani kidole chako hiki hapa kinakamata uzi huu wa kwanza, kidole namba mbili kina namba ngapi? Namba mbili kinakamata uzi huu wa kwanza, kidole namba moja kinakamata uzi wa tatu, alafu kidole namba tatu kinakamata uzi wa pili namna hii. This way. This way, this way. Angalia vizuri nilivyokamata. Nimeruka reli moja kule mwanzoni nikakamata namna hii. Hapo unakuwa umetengeneza the chord called D major, D major chord. Okay, this is D major chord. Okay, sasa nataka nipige mfululizo 1 4 5 katika ufunguo wa G major. This is G major. Manake sasa nitaanza G major, this is 1, then C major, this is 4, then D major, this is 5. G major, oh, 1, 4 and 5 and 1. This is 1, this is 4. Okay, my name is Ezekia Chavala. Usikose sehemu ya pili ya ufunguo huu, nitaenda kuchambua alternative chords ambazo unaweza ukaenda kuzipiga katika ufunguo wa G major, halafu zikakuletea sauti nzuri zaidi. Sauti nzuri zaidi. G major hii kuna namna ambavyo tunaweza tukaipiga, tukaispice, tukaipatia radha. Lakini na C major hii tunaweza tukaipiga kwa namna nyingine, tukaipatia radha. Na hii D major tunaweza tukaipiga kwa namna nyingine, tukaipatia radha ili kusudi iwe tamu zaidi ya hivi ambavyo zinasikika sasa. My name is Ezekia Chavala. Tafadhali subscribe my YouTube channel, lakini napatikana pia Instagram, napatikana pia Facebook kwa jina la Ezekia Chavala. And in YouTube napatikana kwa jina la Chavala Music. And unaweza ukapata shule hizi physically, lakini unaweza kujiunga na darasa langu ili uweze kupata madini mengi zaidi ya haya ambayo nayafundisha hapa kuhusiana na namna ya kupiga vyombo vya muziki kama magitaa na vinanda. Welcome, see you the next session.